Mimi nimesoma mjadala wa mbunge mmoja wa Congress kule Marekani, analalamika kwa nini serikali ya Magufuli ilivunja mkataba wa Symbion. Symbion ilikuwa tuuzia sisi umeme. Symbion ni kampuni ya Marekani, lakini Symbion ilikuwa tuuzia sisi umeme kwa mkataba mbovu kuliko mikataba yote kule Marekani. Congress, bunge kule, wanamlalamikia Magufuli kwa nini alivunja ule mkataba. Lakini Tanzania, naomba niwaambie, hii nchi ni ya kwetu. Symbion ilikuwa anatuuzia umeme unit moja kwa shilingi 500, unit moja, wakati serikali inauza umeme kwa unit moja wastani shilingi 250 wastani. Kwa mantiki nyingine ni kwamba gharama ambayo Symbion ilikuwa inauzia serikali umeme ilikuwa inabidi serikali ingie mfukoni kumfidia, yaani kufidia kwa mwananchi ili kuweza kumudu.
Kumfidia mwananchi ili aweze kumudu.
Acha hiyo, Symbion walikuwa wanalipwa kitu kinaitwa capacity charges, yaani tozo ya gharama za uwekezaji zaidi ya dola milioni 3. Dola milioni 3 ni takriban bilioni 7 kila mwezi Symbion wanalipwa. Hiki kipengele cha mikataba ya aina hii ya tozo ya gharama za uwekezaji ni kipengele ambacho Mwalimu Nyerere aliwa kabla ya wakati wa uhai wake aliwahi kukilalamikia vibaya sana mpaka akaishutumu Malaysia ambayo ilikuwa imeleta kampuni ya IPTL kwa sababu hizi mambo hizi za mikataba yenye tozo ya gharama ya uwekezaji, kwa maana ya kwamba mwekezaji analipwa pesa ya kufidia gharama alizozitumia kuwekeza, wakati mwekezaji huyu huyu analipwa pesa ya kutuuzia umeme. Hesabu ya kawaida ni kwamba gharama ya umeme mle ndani kuna gharama ambayo huyu mtu anairudisha mtaji wake na anapata na faida. Sasa bado upande mmoja mnanunua umeme ambako ndani kuna gharama hizo, upande wa pili kuna kipengele kingine kinaitwa capacity charges au tozo ya gharama za uwekezaji mnamlipa.
Uwekezaji.
Symbion hii Symbion ndio ilikuwa inalipwa gharama hiyo kubwa kuliko zote. Sasa kule Congress, bunge la Marekani, wanamshutumu Magufuli kwa nini kavunja huo mkataba, wanataka tuendelee nao. Na humu ndani nchi yetu kuna wale wanasiasa ambao wanaunga mkono ujinga wa namna hiyo. Sasa jamani, hata kama ni utawala tunautaka, hatuoni huruma. Dola milioni 3 kwa mwezi, zaidi takriban bilioni 7 mnalipa kwa mwezi. Bilioni 7 ni vituo vya afya 14 kila mwezi mnamlipa huyu mtu. Hiyo ni hela nyeupe ambayo haitokani na kuuzia umeme. Hiyo ni gharama ambayo mtamlipa, awe ameuzia umeme awe hajauzia, na ni nje ya gharama ambayo anauzia umeme. Kwa nchi kama Marekani, nyuma yake wanakuwa na mambo yao. Mimi honestly, yaani mimi hata itakapokuwa vote vile iwe, lakini lazima ifike mahala hii nchi tufike mahala tuseme ya kwetu jamani. Hivi kuna mtu analipwa bilioni 7 nyeupe, hazina kazi yoyote, vituo vya afya 14 kila mwezi huyu mtu analipa, mkataba unavunjwa.
Kwa fedha hiyo.
Na naambia Watanzania wakumbuke hii Symbion imetokea wapi. Symbion hawa walinunua mitambo ile ya Dowans. Dowans ambayo asili yake ni Richmond. Mwaka 2011 ndio hii biashara ilifanyika ya Dowans
Symbion.
kuanzia Symbion. Wakati Dowans wameuzia Symbion, miezi michache baadaye akaja waziri wa mambo ya nje wa Marekani akatembelea ile mitambo mwezi wa 5 mwaka 2011. Mwezi wa 6, mwezi wa 5 mauziano yalifanyika mwezi wa 5 mwaka 2011. Waziri wa mambo ya nje akaja mwezi wa 6 2011. Na mwaka 2013 akaja rais wa Marekani wakati ule Barack Obama kwenye ajenda ya kusema Power Africa, kuiwasha Afrika kwa umeme. Akatangaza hiyo ajenda kwa kutumia mitambo ya Symbion ambayo asili yake ni Dowans, ambayo asili yake ni Richmond, ndio alitumia kutangaza ajenda ya kuiwasha Afrika. Hivi je, wa Afrika hii mitambo ambayo ina kila aina ya takataka za rushwa na ufisadi huko tulikotoka, leo anakuja rais wa Marekani anakutangazieni kwamba nataka kuwasaidieni kuiwasha Afrika kwa hivi jamani, hivi kuna baadhi ya mambo ni bora ufe, lakini useme no kwa nchi yangu, hapana.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.